Labda nilifikiria kwamba nizungumze kitu fulani.
Yeah. And Israel needs our prayers.
Unajua, yes.
Yeah. Our prayers.
Unajua maombi yetu.
Yes, because they have had a lot of sicknesses there in Corona.
Unajua kuna watu wengi wameumwa, kuna watu wengi wamekufa kwa sababu ya corona,
And they have locked down again and again.
na kuna lockdown za kila mara kwa mara.
So it has not been possible to go there now since 2020.
Unajua imekuwa sio rahisi kuanzia mwaka 2020, imekuwa sio rahisi kutoka mahali pamoja kuingia sehemu nyingine.
But they need our prayers.
Lakini watu unajua wanahitaji maombi yetu.
Most of the Jewish people in Israel
Unajua nikisema kwa ajili ya habari za Waisraeli kule, Wayahudi kule Israeli leo
today, they are not born again.
wengi hawajaokolewa.
Now they try to pray to God,
Wameanza kumwomba Mungu, lakini unajua kama mjui Yesu,
but if you don't know Jesus, there's only one way to God.
unajua kuna njia moja ya kutupeleka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo mwana wa Mungu.
That's through His Son, Jesus Christ. So they need our prayers in the name of Jesus to receive salvation, deliverance from Corona,
Wanahitaji maombi yetu katika jina la Yesu, wapokee wokovu, wapate kukombolewa kutoka kwenye korona na kutoka kwenye mateka ya adui.
and protection from their enemies. We received our salvation then from them,
Unajua tulipokea wokovu kutoka kwao, lakini sasa hawana kitu.
but now they are without. So we should feel a responsibility,
Na kwa hiyo lazima tusikie jukumu
to pray for them, to bless them, because they need it.
kuwaombea, kuwabariki kwa sababu wanahitaji.
So there are about 6.5 million Jews in Israel.
Kuna milioni kama 6.5 kule Israel.
And now, those who believe in Jesus, they have grown very much.
Wale ambao wanamwamini Yesu wamekuwa sana,
But they are not more than about 30 to 50,000.
lakini sio zaidi ya watu 30,000 mpaka 50,000.
Yeah. So they are still a small group.
Kwa hiyo ni watu wachache,
And sometimes they are also persecuted.
na wakati mwingine wana mateso.
Yeah. So they need our prayers.
Kwa hiyo wanahitaji maombi yetu.
Amen? And I know you know how to pray.
Amen. Na naamini kwamba unajua kuomba.
So I put that on you.
Kwa hiyo ninakusihi uwaombee watu wa Israeli, Wayahudi.
Hallelujah. Amen.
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 But recently there was a prophetic word
Wakati wa karibu kumetokea unabii
that came through a Bible teacher in America.
kwa ambao ulitokea kupitia mwalimu ambaye alikuwa anafundisha kule kwenye chuo cha Biblia Marekani.
It was on YouTube. It's called Kevin Saddai.
Chuo hicho cha Biblia ambacho amekitaja yeye Missionary Marie.
Yeah, Kevin, yeah. And he had got a message.
Yeye alipata ujumbe,
And the message is
na ujumbe ni huu
that the Lord wants to bring back the joy into His church.
kwamba Bwana anataka kurudisha furaha yake katika kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this church, you have joy.
Kwa hii kanisa mna furaha, mna furaha kubwa.
You have a lot of joy. Praise God for that.
Hiki ndicho sio bahati mbaya, ni kitu ambacho Bwana amekiamuru.
Yeah, it's wonderful.
Hii ni ajabu.
But many churches have been closed now for a long time.
Unajua makanisa mengi yamefungwa kwa muda mrefu sasa.
Like in America, some of them are open, but many have been closed for a long time.
Kama kule Marekani kuna makanisa mengi yamefungwa kwa muda mrefu,
And they say they will never open again.
na wanasema haijulikani kama yatafunguliwa tena.
And like in Sweden,
Na kule Sweden
I was in a prayer house.
nilikuwa kwenye mlima wa maombi, tulikuwa tunaomba
Yeah, we were praying. But most people, they were not, the churches were closed.
na makanisa yamefungwa,
And even if they were open,
na hata walipofungua
like in where I live, a big church for about 1,000 people.
kulikuwa na kanisa moja ambalo lilikuwa ni kubwa lina watu kama watu 1,000.
Now, do you know how many they allowed?
Sasa unajua wanaruhusu hata kama ni kanisa kubwa lina watu 1,000, unajua ni watu wangapi wanaruhusiwa?
Yeah. Very big church. Do you know how many could come there?
Wanaruhusiwa watu wangapi unajua?
8 people.
Wanaruhusiwa watu 8.
8 people. And if not, they could be even taken by the police or something.
Unajua yani watu kama ndio wanaruhusiwa watu 8 ndio wakutane.
If it was one more. So this is A very tough situation for many people.
Unajua hii ni wakati wa hali ngumu kwa watu wengi.
They have not been able to meet and worship God.
Unajua watu walikuwa wamezoea, walikuwa hawajazoea hali hiyo ya kuzuiliwa kuja kukutana kumwabudu Mungu.
And in many other, like in Germany and Australia, it's like that.
Na mataifa mengi kama Ujerumani na mataifa mengine viko vitu vile vile.
So then the joy goes down.
Kwa hiyo furaha ya Bwana inaenda chini.
Because we don't have the fellowship that we are used to have.
Kwa sababu watu hawana kukusanyika kama walivyokuwa wanakusanyika.
And many elderly people, like now I'm not married, but when you have children and grandchildren.
Na watu wengine ambao wana watoto na wajukuu na wako kwenye familia kama Sweden,
Like in Sweden, they were forbidden to meet their children. They were forbidden.
Watu wengine wamezuilia kukutana na watoto wao katika Sweden yote, watu kukutana na wajukuu zao.
The whole of Sweden. And even grandchildren. So it's very tough.
Ni kipindi kigumu.
An elderly person and you cannot meet anybody. You're just sitting there alone.
Kwa hiyo kila mtu huwezi kukutana na mtu mwingine, unabidi ukae nyumbani kwako.
Yeah. So that's why I think that message came.
Kwa hiyo ndio maana Bwana alituma ujumbe huu.
That God, Jesus wants
Na wakasikia sauti ya Bwana wetu Yesu.
to bring the joy back.
Bwana anaenda kuleta furaha tena.
Because the joy that Jesus gives,
Kwa sababu furaha ambayo Bwana alitoa inakuja kutoka rohoni.
it comes from the Spirit. It comes in from inside.
Inakuja kutoka ndani.
We thank God for salvation.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya wokovu.
So there's a joy that comes up.
Ile furaha inatoka ndani kama
If we stir it up.
inaanzia kutoka ndani.
Yeah. So the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
I wanted us to just check that scripture in Nehemiah.
Nataka uangalie huo mstari katika kitabu cha Nehemia.
Nehemiah came back to Jerusalem from the captivity.
Unajua Nehemia alikuja Yerusalemu kutoka katika utumwa.
The wall did fall down.
Wakasema huu ukuta ambao hata mnaujenga, hata mvua akipanda tu huu ukuta unadondoka.
So Nehemiah had a lot of resistance.
Kwa hiyo Nehemia alikuwa na upinzani mkubwa.
But he says in Nehemiah 8 and 10,
Lakini akasema Nehemia ile sura ya 8 mstari wa 10, kwa sababu walijisikia,
we have not lived according to the law of God.
wakaanza kujisikia kwamba hatukuamini sawasawa na sheria ya Bwana,
We have not lived the right way.
hatukuishi sawasawa.
So they started to cry.
Wakaanza kilio na wafungue milango.
Yeah, but Ezra and Nehemiah, they said, rejoice.
Na ndipo sasa mwanze kufurahi.
Now we should share food and we should rejoice.
Sasa kila mmoja ashirikishane na mwenzake furaha, tufurahie.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it says in verse 10,
Wakasoma katika mstari wa 10, Nehemia anasema,
Nehemiah said, go your way, eat and drink and the sweet, and send portions to those who have nothing, because this day is holy.
Kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu.
It's a holy day because now we have listened to the word of God.
Hii ni siku takatifu kwa Bwana kwa sababu tumesikia neno kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And then Nehemiah says, for the joy of the Lord is our strength.
Tena Nehemia anasema, wala msihuzunike kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Hallelujah.
Hallelujah. Wimbo huu katika Kiingereza unasema,
The joy of the Lord is my strength.
furaha ya Bwana ni nguvu yangu.
The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Ha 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 ha. The joy of the Lord is my strength.
Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Amen. But also to the earth, to people who live outside the church.
Mpaka watu hata ambao wako nje ya kanisa.
Because of this corona,
Unajua kwa sababu hii corona,
many people are in fear.
watu wengi wako kwenye hofu.
And many people have lost their income.
Watu wengi wamepoteza kipato
And they don't know where to start again.
na hawajui wengine waanzie wapi.
So people are in fear, in uncertainty.
Watu wako katika hofu na watu hawajatulia.
And we hear a lot about the political unrest in the world.
Na unasikia mambo yanavyoendelea katika hali ya kisiasa, wanatishia watu katika namna moja au nyingine.
So that's why people don't even dare to be happy.
Na ndio maana sasa hiyo mambo yanasababisha watu wengine wanakuwa na sura zimekunjamana kila wakati kama mapolisi.
Yeah, and then you lose your strength.
Na wewe mwenyewe unaona hali hiyo katika uso wako mwenyewe.
Because the strength is in the joy.
Lakini nguvu iko katika furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah. The strength is in the joy.
Furaha inapatikana katika nguvu, inapatikana katika furaha.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in the Bible it talks about new wine.
Biblia inazungumzia juu ya divai mpya.
Now this new wine is not with alcohol.
Tunapozungumza divai mpya tuzungumzie kileo.
It comes from the grapes.
Inatoka katika ule zile ni zabibu.
So directly it is no alcohol.
Unapotengeneza zabibu ambayo imekamuliwa tu, hiyo inakuwa sio kileo,
And it's called the new wine.
na hiyo inaitwa divai mpya.
But it's a picture of joy.
Lakini hiyo ni picha ya furaha.
So Jesus said, I will pour out the new wine,
Kwa hiyo ndio maana Bwana anasema nitamimina divai mpya,
the spirit of joy.
hiyo roho ya furaha.
Amen.
Amen.
Let's look at what Jesus says.
Yohana 16 mstari wa 22.
Amen.
Amen.
And this is just before the suffering of Jesus starts.
Unajua hii ilikuwa kabla Yesu hajaenda pale kwenye mateso.
So he's talking to his disciples.
Alizungumza na wanafunzi wake.
It's like he's giving his last instructions to them.
Alikuwa anawapa kama sheria yake au maelekezo, maagizo yake kwao.
And in the beginning of this chapter,
Na katika mwanzo wa hii sura, sababu ninaenda kuwaacha, kwa sababu
because I will not leave you like orphans.
sitawaacha kama yatima,
I will send to you
nitamwagiza msaidizi, mfariji, ambaye ni Roho Mtakatifu,
the Helper, the Comforter, the Holy Spirit. So he's comforting them.
ili aweze kuwafariji.
That the Holy Spirit will be sent when he has finished his work.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atatumwa wakati amemaliza kazi yake,
And he will live in our hearts.
na ataishi katika mioyo yetu,
He will be with us all the time.
na ataishi katika mioyo yetu milele na milele.
Amen.
Amen.
And now in verse 22,
Na katika mstari wa 22,
Jesus is understanding
Yesu anawaeleza,
how the disciples feel.
anajua jinsi wanafunzi hali yao walivyo.
So he says, now you have sorrow,
Anasema basi ninyi hivi sasa mna huzuni,
but I will see you again.
lakini mimi nitawaona tena,
And then your hearts will rejoice.
na mioyo yenu itafurahi,
And your joy, no one will take away your joy.
na furaha yenu hakuna awaondolea. Timilifu.
Timilifu.
Amen.
It will be full.
It will be full. Itakuwa timilifu.
Amen.
Amina.
So the time when Jesus was with his disciples,
Unajua wakati Yesu yuko na wanafunzi wake,
they were used to be with him and ask him questions.
walizoea kuwa pamoja naye na kumuuliza maswali hapa, maswali ya kawaida.
They saw his prayer life.
Waliona maisha yake ya maombi,
Maybe they asked him for things.
labda walimuuliza jambo,
But now he's teaching them.
lakini sasa alikuwa anawafundisha.
Now when I go, this is what you will do.
Sasa nikiondoka, nyinyi mtafanya hivi,
You will pray to the Father in the name of Jesus, in my name.
mtamwomba Baba katika jina langu.
And Jesus says, ask
Yesu akamwambia, ombeni na mtapokea.
and you will receive. So when you ask
Kwa hiyo ukiomba
and you receive from God,
unapokea kutoka kwa Baba.
that is your joy.
Hiyo ndio inakuwa furaha yako.
When your prayer is answered.
Unajua unapoomba maombi yanayojibiwa ndipo inapokuwa furaha.
Amen.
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 Fanya huduma kwa nyakati zote.
He was a plumber.
Yeye alikuwa ni seremala.
Not seremala, but plumber, the one who works with the bathrooms and the tubes.
Alikuwa ni fundi bomba,
Yeah. So he worked like that.
alikuwa anafanya kama hivyo.
His wife was saved.
Hiki ndicho alichokisema.
But then he also got saved.
Baadaye hicho ndicho alichokifanya na baadaye akaokoka.
So he was working in the house of a very rich man.
Alikuwa anafanya kazi katika nyumba moja ya mtu tajiri,
And he had this problem with the plumbing.
na alikuwa na tatizo na huyu na alikuwa na tatizo katika hiyo shughuli aliyokuwa anaifanya,
So he came there
na akaja pale.
and he was singing, was happy.
Alikuja pale sasa, huyu mtu mwenye nyumba kubwa alikuwa na matatizo.
When he was doing his work,
Yeye alipokuwa anafanya kazi Smith, alikuwa anaimba na furaha, na yule mwenye nyumba alikuwa ni tajiri.
he was singing. Now, the owner of this house was a rich man. He looked at this plumber
Akamwangalia mtengenezaji wa mabomba,
and he came to him and he said like this:
akaja kwake akamwambia hivi,
I am a rich man.
mimi ni tajiri, nina nyumba kubwa na kila kitu ninachohitaji, lakini sina furaha.
I have this house. I have everything I need. But I'm not happy. But you are a poor man working here.
Wewe ni maskini, unanitengenezea mabomba.
But why are you so happy?
Wewe kwa nini kila saa una furaha?
Why are you so happy?
Kwa nini una furaha kila wakati?
And he said like this, you know, this morning, our children, they were all found with fever.
Na akamwambia hivi, unajua hii asubuhi watoto wetu wote
All of them were sick.
walikutwa na malaria,
But me and my wife, we know that if we pray in the name of Jesus,
lakini mimi na mke wangu tunajua kwamba tukiomba katika jina la Yesu Mungu anatusikia.
God hears us. So we took our time and we prayed for our children.
Kwa hiyo tulichukua muda wetu tukawaombea watoto wetu, na malaria ikawaachia na homa ikawaachia, na wote wakapona wakanyanyuka.
And the fever went off. And they were all well. They were all healed. So I'm happy.
Kwa hiyo nina furaha, nina furaha, nina furaha, nina furaha.
I'm happy. Hallelujah. I'm happy. Yeah, you see, many times we think,
Unajua, mara nyingi tunafikiri kama labda nitakapokuwa na gari, kama nitakuwa na nyumba nzuri, kama nitakuwa na kazi nzuri, na tunafikiri hapo ndo tutakuwa na furaha.
if only I had a car, or if I had a nice house, if I had a better job, I would be happy. I would be happy. But you see, happiness doesn't come from those things.
Unajua, lakini furaha haitokani na mambo hayo.
It is good, it's not bad.
Ndiyo, kuwa na hivyo ni vizuri, sio vibaya,
But there are many rich people, they are not happy.
lakini kuna matajiri wengi hawana furaha.
Many musicians in America,
Wanamuziki wengi kule Marekani
they have millions and millions of dollars,
wenyewe ni mabilionia kweli kweli ya madola, wengine hawana amani kabisa,
but they have no peace. They don't know that God loves them.
hawajui Mungu anawapenda,
They are living on the applause of people.
wanaishi kwa sababu ya watu wanawapigia makofi.
So sometimes people love you,
Watu wengine wanakupenda,
the other time they hate you.
wakati mwingine anakugeuka na kuchukia.
You cannot build on that.
Unajua, huwezi ukategemea watu.
So they start to use drugs,
Kwa hiyo kwa sababu hiyo wanaamua kuvuta madawa,
and then they lose their mind.
wanakuwa kama ni wale watu wanapiga debe kule kwenye mabasi.
Me, I'm in Ireland.
Akili zote zinakuwa sasa zimekwenda.
Yeah. And sometimes they take their lives.
Saa nyingine wanajilipua, wanajibomoa ndani.
So you can see that happiness is not there.
Unajua, furaha haiko sehemu unapofikiria kwamba ipo.
The real blessing and the real joy, it comes from your spirit.
Baraka ya kweli na furaha ya kweli inatoka ndani ya roho yako,
Hallelujah! It comes from your spirit.
inatoka ndani ya roho yako.
When you know that God loves you,
Unapojua Mungu anakupenda, umeokoka, unaenda mbinguni, utakuwa na Mungu milele na milele.
you are saved, you will go to heaven, you will be with God for eternity. Amen?
Amen.
And you know, before salvation,
Unajua, kabla ya wokovu
we are all selfish in our flesh.
kila mmoja ana ubinafsi.
Yeah, so I want this.
Nataka kile, nataka kile.
I want this. You do this for me.
Kwa nini kitu fulani?
Why don't you help me?
Kwa nini hukunisaidia?
You know, we are like that.
Tunajua tuko hivyo.
But when you are saved, God changes you.
Lakini unapookoka, Mungu anakubadilisha.
And now you start to want, now you want to help people.
Unaanza kufikiri namna ya kusaidia wengine.
And your joy is to make somebody happy.
Unajua furaha yako ni kumwona mtu mwingine umemsaidia.
What do you need? Can I help you?
Unahitaji gani? Naweza nikakusaidia, naweza nikakuombea.
Can I pray for you? Do you know that is your joy?
Hiyo inakuwa ndio furaha yako.
To see other people happy.
Unajua unapo hiyo, yani lazima ujue kinacholeta furaha.
Yeah, but also it makes you happy.
Lakini Unawafanya wengine wafurahia, lakini na wewe kinakuletea furaha.
Amen.
Amen.
So we need to know God loves us.
Tunahitaji kujua Mungu anatupenda,
He hears our prayers
anasikia maombi yetu
and He answers our prayers.
na anajibu maombi yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember when Jesus was standing before the tomb of Lazarus,
Unakumbuka Bwana Yesu alipokuwa amesimama katika kaburi la Lazaro?
and both Mary and Martha, they had lost their faith.
Unajua Maria na Martha walipoteza imani yao,
And they were so discouraged.
walivunjika moyo kabisa.
How could Jesus remain there outside for several days?
Hivi inawezekanaje Yesu kweli tumemwambia ndugu yetu anaumwa naye amekaa huko siku zote,
And now the friend of Jesus called Lazarus,
na huyu rafiki yake Lazaro sasa amekufa, amezikwa
now he's dead. He's buried. He has been in the tomb for 4 days.
na ameshakaa kaburini siku 4.
Why did Jesus delay like that?
Kwa nini Yesu amechelewa namna hiyo?
So both of them, they told Jesus,
Kwa kweli wote walimwambia Yesu, kama ungewahi, kwa kweli ndugu yetu asingekufa.
if you had come in time, our brother would not have died. And Jesus tried to talk with them, but he didn't understand.
Na Yesu akajaribu kuambia, lakini hawakumuelewa.
So it was a very sensitive moment.
Like ulikuwa ni wakati nyeti sana,
And even Jesus cried.
mpaka wakamfanya Yesu alie kwa huzuni,
Was sad. But now they went to that tomb.
lakini wakaenda kaburini.
I have been there.
Wakaenda Maria ameshafika pale kwenye hiyo kaburi
Yes, up on the Mount of Olives.
katika ule mlima wa Olives.
A small village called Bethany.
Kuna kijiji kimoja kidogo kinaitwa Bethel, Bethany.
Yes, Bethany. Yes. And now they put him there in the tomb.
Wakamweka pale katika kaburi, wakaweka jiwe mbele
And they put the stone in front. Just like with Jesus.
kama walivyoweka kwa Yesu.
And now Jesus starts to talk with God.
Sasa hapo Yesu akaanza kuzungumza na Mungu,
And he says, Father, thank you that you always hear me.
akasema, Baba, asante kwa sababu siku zote unanisikia.
Jesus knew all the time, my Father hears me.
Yesu alijua siku zote Mungu ananisikia.
So he said, I thank you that you have heard me
Akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikia
and you hear me now.
na unanisikia sasa.
And then he spoke to the people there.
Na akawaambia watu wale pale,
Remove the stone.
ondoa jiwe.
But now Martha started to think,
Sasa Martha akaanza kufikiri, sasa tukiondoa jiwe na huyu mtu amekufa siku 4, kwa kweli kutatokea harufu mbaya sana.
if we remove the stone, and he has been dead for 4 days, with this terrible smell. So he told Jesus, she told Jesus, he will smell now.
Akamwambia Yesu, Bwana Yesu, kuna harufu mbaya.
But Jesus, he didn't bother about that.
Unajua Yesu hakutaka sababu,
So he cried out with a loud voice,
akaomba kwa sauti, akasema, Lazaro, njoo huku.
Lazarus, come out! And this man was, with white clothes around himself.
Na huyu mtu alikuwa amefungwa na matambara na mashuka.
Can you imagine? They were standing there, looking into that cave.
Wakaanza kuangalia, wakaangalia huyu mtu.
And now this man is rising up,
Huyu mtu sasa ananyanyuka,
coming with those white, white windows.
anakuja na masanda yake.
Imagine, hallelujah.
Haleluya!
So now, if somebody here, if you have lost your joy,
Sasa kama mtu yuko hapa, kama umepoteza furaha yako,
God wants to restore your joy.
Mungu anataka arejeshe furaha yako.
Now, you can have a smile on your lips,
Unajua unaweza ukawa na tabasamu katika vinywa vyako,
but still there can be a burden in your heart.
lakini unaweza ukawa na mzigo katika moyo wako.
There can be something that is troubling you in the night,
Inawezekana kuna kitu ambacho kinakusumbua katika usiku, hata kama unapokuwa peke yako.
or when you are alone. Maybe you don't even dare to share with someone.
Wakati mwingine unashindwa hata kueleza mtu mwingine.
But now I tell you something.
Lakini nataka nikwambie kitu.
That when bad things happen in our lives,
Kitu chochote kibaya kinapotokea kwenye maisha yetu,
we must understand this is not God's will.
lazima tuelewe hiki siyo mapenzi ya Mungu.
God's will for you is good.
Mapenzi ya Mungu kwako ni mema.
God's will for you is health
Mapenzi ya Mungu kwako ni kuwa na afya njema na amani na furaha.
and peace and joy. Hallelujah!
Haleluya.
But you see, when bad things Happen,
Lakini unajua mambo mabaya yanapotokea, na hayo yanatokea kwa kila mmoja wetu.
and it happens to all of us. We are living in a fallen world.
Tunakaa katika ulimwengu ulioanguka,
We are not yet in paradise.
hatuko kule paradiso.
There will be no tears.
Bado huko paradiso kutakuwa hakuna kilio, hakuna machozi, hakuna kifo, hakuna huzuni.
There will be no tears. No death. No sorrow. But we live here in the earth, where the Shetani goes around
Lakini tuko hapo ulimwenguni ambapo the devil is going around,
and tries to find a way to hurt us.
anaangalia mtu ili amuumize,
And when something bad has happened, then something else bad happens.
na kitu kibaya kinatokea, na kitu kibaya kinatokea, na kitu kingine kinatokea kibaya.
And another thing happens. And then you feel like, why?
Na kwa nini?
Why did this happen to me?
Kwa nini hili limenitokea?
I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo, nasoma Biblia, kwa nini hiki kinanitokea?
I read my Bible. You know, why does this happen? And you see, the feeling we get
Unajua hisia unazoanza kupata,
is like I'm a victim of bad happenings.
unaanza kuona kwamba mimi ni mtu ambaye yani nashambuliwa, au mimi sistahili ile kuwa na furaha ya Bwana.
Or like Mtuma, can you say that?
Kama mimi sasa ni kama mtumwa.
Yeah, that you are like a victim of whatever the devil does. You are a victim to his work.
Kwa hiyo kama unakuwa kama wewe ni lengo au lango la adui kushambulia.
And you see, we need to understand, it's not God that puts all these things on you.
Kwa hiyo unatakiwa kuelewa, sio Mungu anayeweka mambo hayo kwako.
We live in a world where the devil is active still.
Tunaishi katika ulimwengu ambao shetani anafanya kazi.
So it's the devil's plan to steal from you, to discourage you, to put sickness on you.
Kwa hiyo ni mpango wa Ibilisi kuiba kutoka kwako, kukuvunja moyo, kuweka magonjwa juu yako.
It's his plan.
Hiyo ni mpango wake.
Now, Job,
Kwa hiyo wewe
yeah, if you have read the Bible, there is a book called the Book of Ayubu.
kama umesoma Biblia, tunasoma katika kitabu cha Ayubu.
And Ayubu did not understand
Unajua Ayubu hakuelewa.
when he was so sick
Alipokuwa mgonjwa sana na yuko katika hali ya kufa, alifikiri
and dying, he thought that God has put this sickness on him.
ni Mungu ambaye ameweka magonjwa hayo juu yake, na hata marafiki zake wakamwambia hivyo hivyo.
And even all his friends, they thought that also. So there was no hope.
Kulikuwa hakuna tumaini.
If God has made you sick and it is God's will, what can you say?
Unajua kama Mungu ndiye amekuletea ugonjwa na ni mapenzi ya Mungu, sasa utasema nini?
So Job couldn't understand.
Lakini Ayubu hakuelewa kwa nini Mungu ananifanya hivi.
Why is God like that to me? He didn't know there was a devil.
Hakujua kwamba ni shetani anayefanya hayo.
He lived in the Old Testament times. In the Old Testament.
Unajua katika Agano la Kale
Yeah. So he didn't know.
Ayubu aliishi katika Agano la Kale, kwa hiyo hakujua mambo ya shetani.
And he didn't know about spiritual warfare.
Na hakujua kwamba kuna kitu anatakiwa kufanya juu ya vita vya kiroho.
But you and me, we have the Bible.
Lakini mimi na wewe tuna Biblia,
We have the Old Testament and the New Testament.
tuna Agano la Kale, tuna Agano Jipya.
And Jesus was talking about the devil.
Na Yesu alituambia na kutufundisha juu ya shetani,
And he was warning us to not be tempted.
na alijua yeye alijaribiwa na yeye alijaribiwa, na anatuonya sisi tunapojaribiwa.
So if you can understand, when bad things happen,
Kwa hiyo wewe unaweza ukajua baada ya jambo lolote baya linapotokea, sio mpango wa Mungu, ni plani ya shetani.
it's not God's plan. It is the devil's plan. Amen?
Amen.
So you need to believe in the goodness of God.
Kwa hiyo lazima ujue wema wa Mungu.
Hallelujah. That although,
Unatakiwa uamini wema wa Mungu.
yeah, you need to believe
Unatakiwa uamini katika wema wa Mungu.
in the goodness of God.
Kuamini katika wema wa Mungu.
Now, if you can believe in the goodness of God,
Na kama unaweza ukaamini katika wema wa Mungu,
you can break that circle of negative events.
kwa hiyo unaweza ukavunja ule ukuta ambao unakupa mawazo ambayo yako kinyume na Mungu.
You see, many people are confused because they hear God is almighty.
Unajua watu wengi wamechanganyikiwa, wanasikia Mungu ni Mungu anayeweza mambo yote,
So now, if God has allowed this sickness,
na kama Mungu anapenda magonjwa na Mungu anapenda maajali na chochote kinachotokea,
or this accident, or whatever has happened, then they think it is God's will.
kwa hiyo wanafikiria kwamba haya ni mapenzi ya Mungu.
But you see, just because something happens,
Lakini unajua kabla ya jambo halijatokea,
it doesn't mean
Halimaanishi
that it is God's will.
ya kwamba hii ndio mapenzi ya Mungu.
Many things happen that are not God's will.
Vitu vingi vinatokea ambavyo si mapenzi ya Mungu, kwa sababu watu
Because people, we have free will.
tuna nguvu ya utashi.
Yeah. So sometimes people, they do the wrong choices.
Wakati mwingine watu wanafanya maamuzi mabaya,
And people are not saved.
na watu wanasema
People who are not saved, not born again, they do terrible things.
watu ambao hawajaokoka
They do terrible things.
wanasema kwa kila kitu,
They do things that are very bad.
wanafanya vitu ambavyo ni vibaya,
And God doesn't stop them.
na Mungu hawajawazuia.
God is waiting for us to repent.
Mungu anatusubiri kila mtu atubu.
Do you get that?
Unanielewa?
You see, God has given us a free will.
Anasema hivi, Mungu ametupa uchaguzi.
Now, when you are not born again,
Kama hujaokoka,
people do bad choices.
watu ambao hawajaokoka mara zote wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
There is immorality, there is robbery, there is killing.
Wanafanya uzinzi, wanafanya wizi, wanaua.
In Asia, some of those countries there, some of those nations, the parents are so poor.
Kule Asia, baadhi ya mataifa, Ziko familia watu ambao wako ni maskini sana,
They sell their daughter of maybe 8 years to 10 years
wanawauza watoto wao wa kike wakiwa na umri wa miaka 9 au 10 ili kusudi wawe makahaba.
to be prostitutes. Can you imagine?
Unaweza ukafikiri
A lot of girls
mabinti wengi wengi
are sex slaves. Sex slaves.
ni makahaba ambao wameuzwa.
Terrible life.
Ni maisha magumu.
Terrible life. You see, if nobody prays, nothing will happen.
Unajua, kama hatutaomba hakuna kitu chochote kitakachotokea.
It is when we start to pray,
Kama tutaanza kuomba,
when we see evil things going on,
kama tutaona mambo mabaya yakitokea, tunahitaji tuombe, tunaweza tukabadilisha mambo.
we start to pray, we can change things. Amen?
Amina.
But you see, God is not forcing us to do the good things.
Unajua, Mungu hatulazimishi kufanya kitu chema.
But when you are born again, you want to do the right things.
Wewe ukiwa umeokoka, unataka kufanya vitu vilivyo sawa, moyo wako unabadilika.
Your heart is changed. But even as the same person, there can happen bad things also.
Unajua hata mambo mabaya yanaweza yakatokea hata kwa watu ambao wameokoka.
And then we have to repent and turn back to God.
Natakiwa watubu warudi kwa Mungu.
Yeah. But my point here is we must understand
Lakini pointi yangu ni lazima tuelewe,
good things comes from God,
mambo mema yanatoka kwa Mungu,
bad things comes from the devil.
mambo mabaya yanatoka kwa shetani.
Now if you are born again, you have been given authority over the devil.
Sasa kama wewe umeokoka, umepewa mamlaka juu ya shetani,
So how can you stop the evil things?
je, unawezaje ukasimamisha mambo mabaya?
I said if you have faith in God that He's good.
Kama una imani kwamba Mungu ni mwema,
Now how do you get faith?
unapataje imani?
Faith comes by hearing,
Imani inakuja kwa njia ya kwa nini? Kusikia.
kusikia na kusikia na kusikia neno la Mungu.
Na kusikia kunakotokana na neno la Mungu.
That's how faith comes.
Hiyo ndio njia imani inakuja
Now if you have a problem
kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya amani.
about peace in the family, when you have found that word, you feel it touches your heart.
Unapopata ile neno likakugusa moyo wako, unamwambia asante Mungu, asante Baba kwa ajili ya neno hili.
Then you say, thank you, God. Thank you, Father, for this word. This is your promise for me.
Hii ni ahadi kwangu, naiamini.
I believe it. So you believe it in your heart, you speak it out with your mouth.
Unaiamini katika moyo wako, unainena kwa midomo yako.
That is faith. That is faith.
Hii ndio imani, hiyo ndio imani.
That is faith. You don't, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You see, what we do sometimes because of lack of knowledge,
Unajua vitu vingine tunavifanya kutokana kwa sababu hatuna ufahamu, tunalaumu.
we complain. I said, the devil is after me, the devil is after me.
Hebu mguse mwenzangu hata pembeni, labda anawezekana analala, unamwambia kwamba unaweza akasema shetani ananionea, shetani
And he has done this and this and this and this.
alifanya hiki na hiki na hiki na hiki, na nafikiri naenda kufa.
And I think I'm going to die. Never say like that. Never say like that.
Hata siku moja usiseme hivyo.
Take authority.
Chukua mamlaka
by using the Word of God in the name of Jesus.
kwa kutumia neno la Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So even Jesus said in Matthew 7, 7 to 8,
Katika Yesu alisema katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 7 mpaka 8.
very simple.
Alisema maneno rahisi.
Ask, and it shall be given to you.
Omba. Mathayo 7 sura 7 mstari wa 8 mpaka 8. Omba naye utapewa.
And seek, you shall find.
Tafuta utaona.
Knock, and it shall be opened to you.
Gonga, bisha na utafunguliwa.
Everyone, not only Pastor Bruno and Sister Salome,
Kila mtu, sio kwa mchungaji Bruno au dada Salome.
everyone who asks.
Kila aombaye.
Do you know how to ask?
Je, unajua kuomba?
Do you know how to ask?
Je, unajua kuomba?
Amen.
Amen.
Everyone who asks
Kila aombaye atapokea.
will receive. Hallelujah.
Haleluya.
He who seeks, he will find.
Atapokea na ataona.
Yeah, and the one who seeks,
Na anayetafuta ataona.
he will find. And the one who knocks, the door will be open.
Na anayebisha na mlango utafunguliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have the promises, but we must use them.
Kwa hiyo tuna ahadi,
We must take them to our heart.
lakini lazima tuzitendee kazi. Lazima tuziweke moyoni na kuzitendea kazi.
And when you speak it with your mouth,
Na unanena kwa midomo yako, hiyo ndio imani.
that's an act of faith. That's an act of faith.
Hiyo ndio imani.
So that's how you can take authority over the evil things, the bad things.
Yeah. Hapo ndipo unapoweza kujua unatumia mamlaka kwa mambo mabaya yanayokupata kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I don't know in Swahili if you have two words for joy.
Sijui katika Kiswahili kama tuna maneno ya furaha.
Because like in English we have happiness and joy.
Katika Kiingereza kuna kwa Kiswahili tuna neno moja.
Happiness.
Kwa English na happiness and joy. Lakini kwa Kiswahili tuna neno moja limekamatia hapa hapo, furaha.
Furaha. Okay, yeah.
Yeah.
Now in English, what we say happy,
Katika Kiingereza kitu ambacho tunakiita furaha.
happiness. Yeah. So then we say, I'm so happy today
Mtu anasema nina furaha leo.
because I have a new dress
Mtu ana furaha kwa sababu ana nguo mpya au ana viatu vipya,
or a new suit, yeah. Or I got the job that they wanted.
na au nimepata kazi niliyokuwa natamani kuipata,
Or I've gotten a car or a house.
au nimepata nyumba au nimepata gari.
Yeah. So those things are good.
Hivyo ni vitu vizuri na Mungu anataka kutubariki,
And God wants to bless us. But those things come from the earthly realm. The earthly realm.
lakini hivyo vitu ni katika ulimwengu wa kila mtu. Hata mtu ambaye hajaokoka anaweza akawa nao.
Yeah, we can say the material realm.
Ni vitu ambavyo kila mtu anaweza akawa navyo.
And I want to say God has never created poverty. God is not for poverty. No.
Mungu sio maskini,
No, and He wants you not to be maskini.
na Mungu hataki wewe uwe maskini.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
So He wants to bless us.
Mungu anataka tubariki.
Yeah. But you know when you've gotten something,
Na lakini unajua ukipata kitu,
or you give a child something,
au labda ukimpa mtoto kitu, labda ukimpa mtoto kitu anafurahia, anaruka masaa mawili, siku moja, siku mbili,
something to play with, and they're so happy, happy, happy. 1 hour, 2 hours, 1 day, 2 days. But after some time, they are not happy anymore.
lakini baada ya wiki hiyo baiskeli uliyomnunulia anaona ni cha kawaida, anataka mpira mpya.
They want something new, something else now. So that joy, it comes to an end.
Unajua ukipata kitu baada ya muda furaha hiyo inaisha.
But now the other kind of furaha.
Hiyo kuna mmeelewa aina ya furaha hiyo ya kupata nguo mpya, ya kunini, ya kuolewa, ya kuoa, ya kupata mtoto, ni nzuri.
Yeah. Good. Yeah. But the other type of joy,
Lakini kuna furaha nyingine
it comes, like I said, from inside.
inatoka ndani.
So you see, even when you have a tough circumstance,
Hata kama tunakuwa na wakati mgumu,
you can still have the joy of the Lord.
bado unaweza ukawa na hiyo furaha.
It doesn't come from outside.
Hiyo haitokani na mazingira au na kitu Fulani umekipata.
It comes from your spirit.
Inatoka katika roho yako, inatoka ndani yako.
It comes from inside. Because you know that Jesus loves you.
Unajua kwamba Yesu anakupenda, umeokoka, unaenda mbinguni.
You are born again. You are going to heaven. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
And you know, that joy is a fruit of the Spirit.
Unajua furaha hiyo ni tunda la Roho Mtakatifu.
If you remember Galatians 5:22,
Inatokana katika Wagalatia 5:22
where it says the fruit of the Spirit,
inapozungumza tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, upole, utu wema,
it is love, joy, peace, gentleness, kindness, faithfulness,
uaminifu, wema na kujitawala.
goodness, self-control. Now this is a fruit that is growing in our spirit.
Hayo ni matunda yanayokuwa katika mioyo yetu.
So you see, you can stir it up.
Unajua ni vitu ambavyo unaweza ukavitoa nje.
You can stir it up.
Unaweza ukavitoa nje.
Yeah. By calling on the joy, calling on the peace.
Unajua kwa kuona ile furaha, kwa kuona ile amani.
Yeah. And you rejoice and say, thank you, Jesus, I'm saved. You start to thank God and you start to rejoice before the Lord.
Kuna kitu kinakuwa ndani, unafurahi ile ya ndani, unasema asante Mungu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya upendo wako.
So you stir up that joy.
Unatakiwa hiyo furaha iendelee kukua na kuongezeka ndani, kwa sababu ni tunda.
Hallelujah!
Haleluya!
Amen. And you remember when Paul and Silas was in the prison
Mnakumbuka Paulo na Sila walipokuwa gerezani
because of preaching the gospel.
kwa sababu ya kuhubiri Injili, na walipigwa
And they were beaten. And now they are closed with those stocks.
na walikuwa wamefungwa mikatale miguu yao, hawakuweza kutembea.
They cannot even move. How would you feel?
Unafikiri wangeweza kujisikia?
How would you feel?
Unafikiri walikuwa wanajisikia?
I think it's quite tough.
Ilikuwa ni wakati mgumu,
Now in the middle of the night,
lakini wakati wa usiku wa manane
they started to praise God.
walianza kumsifu Bwana.
Hallelujah, thank you God, you are good to me, you are Lord, you have saved me, hallelujah.
Haleluya! Asante Bwana, wewe ni mwema, wewe umeniokoa, asante Bwana.
They started to praise God.
Wakaanza kumsifu Mungu. Matendo ya Mitume 16 hiyo.
Hallelujah.
Haleluya!
And God heard it.
Na Mungu akasikia, akaachilia malaika wakashuka,
He sent angels down. And there was an earthquake.
na kukawa na tetemeko kubwa,
A quake. And all the prisoners were set free.
na wafungwa wote wakawekwa huru.
Can you imagine?
Unaweza ukafikiri
All those grill bars and all those doors, they were broken. They fell down.
na kwambia vifungo na makomeo na kila kitu vikafunguka,
Because two people who are prisoners are worshiping God.
kwa sababu kulikuwa na wafungwa wawili walioamua kumwabudu Mungu.
Amen. So instead of being fearful,
Amen. Badala ya kuwa kwenye hofu,
instead of feeling sorry for themselves,
badala ya kuanza kujihurumia, wakaanza kumsifu Mungu.
they started to praise God. And you know that one, the one who was in charge of the prison,
Na yule ambaye alikuwa ni mlinzi wa gereza katika nyakati hizo,
in those times, if the prisoners come out of the prison,
kama wale wafungwa wangekuwa wametoroka ndani,
then the guard, he will be killed.
yule mlinzi alitakiwa sheria ni kuuawa.
So this man, he wanted to kill himself
Kwa hiyo huyu mtu alipoona malango yako wazi akataka kujiua,
because he saw that all the prisoners were free.
kwa sababu aliona malango yamefunguka, alijua wafungwa wote wametoroka.
And Paul said, no, no,